Bila shaka hujambo mpenzi mtazamaji wa Matiya TV, mimi ni Castus Busolo, niko hapa kwa ajili ya kuweza kukuletea taarifa kutoka huko nchini Marekani. Karibu. Rais wa Marekani Donald Trump amejikuta akisusia mkutano wake na waandishi wa habari mara baada ya kukerwa na swali la kwa nini bado Wamarekani wengi wanafariki kutokana na ugonjwa wa corona. Rais Trump amesema kwamba hapaswi kuulizwa kwa nini Wamarekani wengi wanakufa kwa sababu kila sehemu binadamu wanapoteza maisha, hivyo si swala la ajabu kwake, na akasisitiza swali hilo wanapaswa kuulizwa China kwa kuwa wao ndio wameleta corona na si yeye. Mara baada ya kuona waandishi wa habari bado wamechachamaa wakitaka kujua kwa nini Wamarekani wengi wanakufa kutokana na corona na pengine ni kipi ambacho amekwisha kutengeneza kama rais wa taifa hilo kuona namna gani anaweza akazuia gonjwa hilo, Rais Trump aliamua kususa na kuondoka zake huku akidai waendelee na mkutano wao. Kuacha na klipu hiyo ambayo inaonyesha namna ambavyo Rais Trump aliweza kuondoka, kisha utaniachia maoni yako juu ya hiki ambacho umekiona kwa taifa kama kubwa la Marekani, rais anaamua kususia mkutano huo, pengine kwako unalichukuliaje? Mimi ni Castus Busolo, hii ni Matiya TV. Tufollow kwenye Instagram page na Facebook tunapatikana kama Matiya TZ, lakini usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Every day, Americans are still losing their lives, and we're still seeing more cases every day.
Well, they're losing their lives everywhere in the world. And maybe that's a question you should ask China. Don't ask me, ask China that question, okay? When you ask them that question, you may get a very unusual answer. Yes, behind you, please.
Sir, why are you saying that to me specifically? That I should ask China?
I'm telling you, I'm not saying it specifically to anybody. I'm saying it to anybody that would ask a nasty question like that.
That's not a nasty question.
Please go ahead.
Why does it matter when America...
Okay, anybody else? Please go ahead in the back, please.
I have two questions.
No, it's okay. We'll go over here.
But you pointed to me. I have two questions, Mr. President.
Next, please.
But you did. You called on me.
I did, and you didn't respond, and now I'm calling on the young lady in the back, please.
Sorry, I just wanted to let my colleague finish.
Okay.
But can I ask you a question, please?
Ladies and gentlemen, thank you very much. Appreciate it.
But you called on me.
Thank you very much.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.